Na ma CEO ambao ni sitting, na huwa anasema kwa uzoefu na ujuzi na elimu, niseme knowledge, this is the largest think tank ambayo unaweza ukaikusanya under one roof. Naomba hilo nilitambue na tujipigie makofi pia.
Ninawashukuru wenyeviti na watendaji wakuu kwa kuhudhuria kwa wingi katika kikao hiki, ambao kimsingi ndio wenye shughuli hii katika siku tatu zijazo. Ninawashukuru watendaji wa Ofisi ya Rais na Uwekezaji na Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa maandalizi mazuri sana ya kikao hiki. Kwa kipekee ninawashukuru sana Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, na Bwana Nehemia Mchechu, Msajili wa Hazina, kwa kuratibu na kusimamia vizuri maandalizi ya kikao hiki. Ni kidogo kuhusu msingi wa mageuzi haya katika uendeshaji wa taasisi ambayo Mheshimiwa Rais unayafanya. Mheshimiwa Rais, tafiti zinaonyesha duniani kuwa taasisi za umma ambazo wanaziita state owned enterprises, wengine wanaita public enterprises, zina mchango mkubwa katika kuchagiza maendeleo na ukuaji wa uchumi. Kwa mfano, kwa mujibu wa Benki ya Dunia, taasisi za umma duniani zilikuwa na mali zenye thamani ya dola za Kimarekani trilioni 45 kwa mwaka 2018, sawa na nusu ya pato la dunia nzima. Aidha, utafiti uliofanya mwaka 2015 ulionyesha kuwa katika nchi 40 ukiondoa China, taasisi za umma ziliajiri watu zaidi ya milioni 9.2. Kwa ujumla wake, taasisi za umma duniani zinachangia 20% ya uwekezaji wote, 5% ya ajira zote na 40% ya uzalishaji wa ndani. Kwa hivyo mageuzi unayofanya ni mageuzi muhimu na tunaakisi vile dunia inavyokwenda katika mwelekeo wa kiuchumi.
Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kukupongeza wewe kwa mipango ya ndani ya serikali yako ambayo hakika Watanzania wanashuhudia mabadiliko mbalimbali kimaendeleo. Lakini pia unapoendelea na mipango hii, umeamua kuweka utaratibu wa kukutana na makundi mbalimbali ndani ya serikali, kuyapa miongozo na kupata mwelekeo wa utekelezaji wa shughuli za serikali. Ulianza na mawaziri pamoja na makatibu wakuu. Leo hii unakutana na waheshimiwa wenyeviti na watendaji wakuu wa taasisi zetu za umma. Natambua siku tatu zijazo utakutana na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa. Hii yote ni katika kuijenga serikali imara yenye mwelekeo wa kimaendeleo na serikali ambayo itakuwa na matokeo. Mheshimiwa Rais, leo hii tunapokutana hapa na taasisi zetu za umma, lakini pia tumealika taasisi binafsi ambazo zinatekeleza majukumu yake kwa kuongezea tija kwenye serikali yetu. Mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Uwekezaji, lakini pia mtendaji mkuu wa Hazina pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ambaye huwa anatumia nafasi hiyo kuishauri serikali. Mimi sikusudii kuyarudia, lakini yote haya yaliyozungumza na waliotangulia pamoja na maelekezo yako ambayo leo utayatoa kwetu yanatengeneza msingi wa kukumbusha wajibu wetu kwenye taasisi hizi. Lakini mbili, tutafanya mapitio ya mafanikio tuliyoyapata huko nyuma mpaka leo. Vile vile tutaainisha changamoto tulizozipitia kwenye taasisi zetu. Na mwisho, kikao hiki kitatoa mwelekeo ambao tunatarajia tuwe nao kwa mafanikio zaidi. Na ndio kwa sababu pia hata kauli mbiu yetu inaeleza kwamba lazima kikao hiki kitoke na mageuzi yenye tija kwenye taasisi zetu za umma kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kuna mashirika ambayo au kwa mfumo wa mashirika yalitakiwa yawe yanajitegemea yenyewe, lakini kuna mashirika mpaka leo yanachukua mishahara serikalini, pesa za kuendesha mashirika yale serikalini. Lakini pamoja na yote hayo yanayofanywa na serikali, mashirika yale hayaendi kuzalisha kwa tija. Fedha zinazotoka, marupurupu yanayotoka yanapangiwa matumizi ambayo hayaleti tija kwenye maendeleo ya taifa. Kwa mfano, kuna mashirika ambayo maliasili na utalii, kuna mashirika ambayo yanafanya faida vizuri, yanaenda vizuri, lakini bodi za mashirika hayo vikao ni nje, vikao ni kule, vikao ni kule kwa muda mrefu. Lakini jengine, na hii sio kwa wizara moja peke yake, wizara nyingi, tumefanya mashirika ndio konjuti zetu za kutusaidia pirika zetu ndani ya wizara. Umekwenda umekwama, OC imekwisha, jicho kwenye shirika. Hebu fanya fanya, lete kidogo. Hebu fanya fanya, ongeza hapa. Hebu weka mkono tusapoti hapa. Kwa tunafanya mashirika pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Mashirika yanatakiwa yachangie kwa kutoa dividend serikalini, lakini mawizara tunaweka mikono yetu ndani ya mapato ya kule kwenye mashirika. Na pengine CEO anaona ili nisitumbuliwe nikae vizuri na bosi wangu, acha tu nizipeleke mambo yaende. Sasa tubadilikeni, mashirika yaendeshwe kimashirika, tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi, mjidhatiti kuzalisha, mjidhatiti kufanya mashirika yasimame. Kama ni shirika la huduma, litoe huduma tunayoiona. Kama ni shirika la biashara, litoe biashara tunayoiona. Kama ni wakala wa serikali, basi iwakilishe kweli serikali katika maeneo tuliyowapangia. Lakini mashirika yamekuwa ni sehemu ya kula raha. Na ndio maana juzi tulikuwa tunazungumza, waziri wa utumishi akasema, jamani, tunapozungumza mashirika haya, pale kwangu utumishi na vita, kila mtu anataka kuhama serikalini kwenda kwenye mashirika, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kuna nini? Marupurupu mazuri, mishahara minene, lakini no tija kwa serikali. Sasa hatuwezi kwenda hivyo ndugu zangu, lazima tubadilike. Waheshimiwa viongozi na washiriki, ninatambua pamekuwepo na changamoto mbalimbali katika usimamizi na uendeshaji wa taasisi. Baadhi yao nimeshazitaja, taasisi na mashirika ambazo zimekuwa zikiathiri tija na ufanisi wa utendaji. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na upungufu katika sheria ya msajili wa hazina kama msimamizi wa taasisi na mashirika ya umma. Tumenotice kuna mapungufu. Lakini jengine ni ukosefu wa mitaji kwa wakati kwa taasisi za kibiashara na za kimkakati. Jingine ni vikwazo katika baadhi ya taratibu za ununuzi wa umma PPRA. Tunayabana mashirika kama taasisi za serikali, na kwa sababu mashirika yako kwenye biashara yanashindwa kufanya biashara kwa sababu lazima wafate mfumo wote wa PPRA, wakati private sector inakwenda mbele. Kwa hiyo huko nako tumeona kuna dosari. Lakini pia bodi za wakurugenzi kutokuwa na mamlaka kamili ya usimamizi katika taasisi zao. Haya yanasemwa kwamba ni mapungufu au changamoto katika kuendesha mashirika yetu, pamoja na yale mawili matatu ambayo niliyadokeza kabla, kama political intervention kwa yale yanayofanya biashara, wakisha kuzalisha wanataka kucompete sokoni, lakini kwa sababu ya shirika la umma bei elekezi, na bei elekezi inafanya shirika lifanye biashara bila kuwa na faida, lakini na mengine na mengine. Kwa hiyo tumeyaona. Aidha, pamekuwepo na taasisi ambazo majukumu yake yanaingiliana au yanashabihiana na kufanya kurudufu utekelezaji wa jambo lile lile kwa taasisi mbili tofauti. Kwa nalo hilo tumeliona, tutakwenda kurekebisha. Kwa kutambua changamoto hizo, Serikali imedhamiria kutekeleza hatua zifuatazo. Kwanza, serikali iko kwenye mchakato wa kutunga sheria itakayobadilisha hadhi ya ofisi wa msajili wa hazina kuwa mamlaka ya uwekezaji wa umma, na pia tunaangalia uwezekano wa kuanzishwa kwa mfuko wa uwekezaji wa umma ili kuondoa utegemezi kutoka mfuko mkuu wa serikali. Lakini la pili, serikali imetoa uhuru kwa taasisi kujiendesha katika mambo ya msingi, kufanya maboresho katika taratibu za ajira kwa watumishi wao na katika sheria ya ununuzi wa umma. Tayari tumeshaanza kuchukua hizo hatua kurekebisha hayo. Sasa tunatoa yote hayo ili mashirika yakazalishe. Lakini la tatu tunalofanya katika kutekeleza au utekelezaji wa mabadiliko na kujenga upya au kufanya marekebisho, Ofisi ya Msajili wa Hazina imekuja na kauli mbiu inayosema mageuzi yenye tija kwenye taasisi za umma kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa katika kufanya hivyo, Ofisi ya Msajili wa Hazina imefanya uchambuzi na kama nilivyosema juu, wamefanya uchambuzi na kubaini taasisi ambazo kama nilivyosema majukumu yanashabihiana, wengine majukumu yao hayana maana tena sasa hivi. Nafanya hivyo kwa sababu takwimu zinatuonesha kwamba 17% ya ajira ndani ya nchi inatolewa na mashirika na taasisi na wakala hizi. Kwa hiyo hatuwezi kuyaondoa ili ajira hii iweze kupotea, haiwezekani. Lakini niwaambie, katika maboresho tunayoyafanya hakuna nguvu kazi au ajira itakayopotea. Wote ambao wako kwenye mashirika aidha watamezwa kwengine au kutakuja mashirika mengine ambayo yana maana zaidi sasa hivi kuliko wakati yalipoanzishwa, na kwa hiyo hakuna ajira itakayopotea. Naomba msihofu, msiogope mabadiliko yaliyopo. Tumeambiwa hapa kwamba mashirika haya ndiyo nguzo kuu ya maendeleo ya serikali, ndiyo nguzo kuu ya uchumi wa serikali. Yakizalisha vizuri, serikali inapata tija, inapata kufanya mengine makubwa zaidi. Lakini yakiwa mzigo kwa serikali, inarudisha maendeleo kwa serikali. Kwa hiyo naomba twendeni tukafanye mabadiliko hayo, na kwa kuwa mapendekezo yaliyoletwa nimeyaridhia, naomba niagize Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kuangalia yafuatayo. Kwanza, kushirikiana na wizara za kisekta kuanza mchakato wa kisera na kisheria kukamilisha mabadiliko haya. Na katika kufanya hivyo ni vyema pia tukasikiliza sekta zinasemaje. Kuna mapendekezo ya kumerge baadhi ya mashirika, lakini kufuta mengine. Sasa tuwape nafasi sekta husika watueleze kwa nini hawataki merging, kwa nini hawataki wafutwe, na kama sababu zitaridhisha tuone tunayaboreshaje. Kama haziridhishi basi tunakwenda kama tulivyoyaona ile kamati ya wataalamu ilivyobainisha. Lakini kwanza ni kuwapa sekta nafasi, kama kuna mawazo mbadala basi watoe mawazo mbadala. Lakini la pili, kutokana na uzito wa hatua hizi, hakikisheni mnafuata utaratibu na ushirikishwaji wa wadau wanaohusika. Moja ya hatua ya kuzingatia ni kuwa asiwepo mtumishi atakayepoteza kazi na stahiki zake, na kwamba mali za umma zilindwe kikamilifu katika kipindi cha mpito. Na tatu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji ishirikiane kikamilifu na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Rais Utumishi, wizara za kisekta, taasisi husika na wadau wengine katika kutekeleza maagizo hayo. Ndugu zangu ma CEO, hebu simameni nikuone na si unaona wengi vijana ambao mnaweza kwenda mbio, ambao mnaweza mkafikiri haraka haraka, ambao mnajua duniani kinachotokea, ambao mnajua wapi muingie ili utekeleze mambo yako. Sasa ili tusifikishane kule kwa DPP na wenziwe, naomba sana kabadilikeni.
Wale waliofanya vizuri, hongereni sana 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 sana. Lakini wale ambao bado mnasuasua, kabadilikeni. Nyinyi ndo jeshi la uchumi wa nchi hii. Hili ndilo jeshi la uchumi wa nchi hii. Uchumi ukikua ni jeshi hili, sekta binafsi inatusaidia. Sasa bahati mbaya sekta binafsi ndio inafanya vizuri sana kuliko sisi wenyewe wenye nchi. Naomba sana kabadilikeni. Kafanyeni kazi zenu. Kabadilisheni yale yanayotokea kule. Kama ni mishahara minono, marupurupu nini, tuone basi tija ya hayo. Tuone tija ya hayo. Sio tu mnafaidika alafu serikali haipati kitu. Sasa kwa umri wenu huo, nadhani wengi wameteuliwa wakati mimi nilikuwa naangalia sifa na umri na sifa zinazoletwa nyingine. Kwa hiyo ingawa kwa sura nilikuwa siwajui, nateua siwajui sura, lakini nateua kwa sifa zinazoletwa. Sasa niwaombe sana jeshi langu, msende kuniangusha. Kabadilikeni, kazalisheni, uchumi wetu ukue. Angalieni tunavyokwenda. Bila kuzalisha vizuri kwa mashirika yetu, tunakuwa kiuchumi, wanaotubeba ni private sector. Sasa mkifanya vizuri na nyinyi, growth tunayokuwa sasa hivi tunakwenda kukua mara mbili. Na tukikua mara mbili, Tanzania haishikiki ndani ya East Africa, haishikiki ndani ya SADC. Nendeni kafanyeni. Ni kwa faida yetu na taifa letu na nchi yetu. Naomba mkae. Naomba sana msende kuniangusha. Kwa upande wangu mimi nawaahidi ushirikiano. Ushirikiano wangu binafsi, lakini pia wa serikali. Nyinyi ni jeshi kubwa, ni jeshi la uchumi. Nendeni, tutawashika mkono vizuri ili tukajenge uchumi wetu. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nayo furaha kutangaza kwamba kikao kazi hiki kimefunguliwa rasmi.